Yo yo, it's your Fasto the King from Sweden Gothenburg. Bwana we, leo nimeona nishare na wewe story moja ambayo nimeisoma TikTok. Story hii ilikuwa ni story ya Kiingereza na mimi nimeipenda sana. Sometimes tunashindwa kusoma vitu kwa sababu ni vya lugha ambazo hatuzielewi. Sometimes kwenye TikTok unaweza kujifunza kitu kikakupatia funzo fulani ya maisha. Sometimes ukajifunza kuhusu like mambo ya kiuchumi, mambo so mitandao ya kijamii inategemea unaitumia namna gani, lakini hili limeona ni share na nyinyi ili angalau labda kitatufunza sisi ambao ni let's say wadogo ambao bado tunakuwa hivyo. Inasemekana kwamba ni binti moja fulani hivi, ni story ya Kiingereza ambayo mimi na translate kwa Kiswahili kwa ufupi zaidi. Anasema kwamba aliolewa miaka kadhaa nyuma, miaka 8 ya ndoa. Anafurahia ndoa yake, iko fresh kabisa, yani furaha kila kona. Anafurahia kila kitu, ana watoto, ana mume ambaye anamjali, anampa kila kitu, muda wake, everything anapata. And then one day amelala sebuleni, mume wake akatoka kazini, akaja nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, ewana, inasema kwamba alikuwa amechoka and then mke wake anajua password ya simu mke anajua password ya simu ya mume wake. So mume akafika, akaoga, akamaliza kuoga, akatumia chakula and then akaenda kupumzika. Baada ya kwenda kupumzika, akaweka simu kando, ili upate usingizi mnono lazima utenge simu kidogo, sio hivi vitoto vya 2000 unalala na simu mpaka usingizi unakukuta kabisa uko na simu mkononi. Yeah, yuko hivyo. Aliweka simu kando akalala. And then muda ambao mke anakuja na yeye apumzike, anakuta simu iko karibu, akasema let's check ni muda gani. Yeye anagusa hiyo kucheki, anaona muda wa kupumzika, let's na mimi nilala. Ila vipi kama nitaingia kidogo huku. Sometimes no, unaweza ukajua password ya simu lakini hupati nafasi ya kucheki simu, ya kuigusa mara kwa mara. So siku hiyo kwa kuwa mume wake alikuwa amelala, akasema no, let's acha nitumie opportunity niweze kukagua kidogo hii simu, nione kuna nini ambacho labda mimi sikifahamu. Akachukua simu pap, akafungua password, akaingia kwenye WhatsApp. Kwenye WhatsApp pita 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 pita, scroll scroll scroll, kwa chini kule akutana na message ambazo ni za sweetheart nini, sweetheart vipi hali, fresh my sweet nini. Baada ya kucheki hivyo, mwanamke alishtuka, akachukua simu akarudisha pale ilipokuwa. Usiku huo hakulala kama anavyoeleza, hakuweza kulala kabisa, yani usingizi hauji. Umekutana message za mume wako ana chat na mtu mwingine ambaye labda yeah, lazima usingizi utakosa. Kwa usingizi huu siku hiyo hakuupata. Akapanda kitandani, mara geuka kushoto, mara kulia, usingizi hamna kabisa. And then ikafika asubuhi, mme alishtukia, mbona kama wife kama yuko fresh hivi, wife kama mpole mpole sana hivi, mara mbona kwa hivi siku zote. Kamuuliza vipi mambo yako fresh? Akasema niko sawa. Bwana, kama nimekosea chochote bwana niambie, kama kuna chochote nimekufanya ambacho uelewi basi niambie, niombe samahani. Sorry, akaomba msamaha kabisa, ajui anaomba samahani kwa kipi, lakini baada ya kuona hali ya mke wake haiko sawa, akaona no, kuna kitu hapa hakiko sawa, kwa nisamehe, kuna chochote ambacho nimekosea, mimi ni mwanadamu, naweza kukosea hivi na hivi, sorry baby. Akasema no, everything is very fine. Akaondoka zake kwenye mitikasi. Mke huko akabaki anajiuliza, oh, vipi zile messages zilikuwa hivi, Nirudishe kisasi au nifanyeje? Akaanza kujiuliza, aidha arudishe kisasi naye cheat au achukue maamuzi magumu like hata kumuua ule mwanaume au amuue mwanaume achukue watoto zake akimbie. Akatulia, siku zikaenda, siku zikaenda, akaona maamuzi sahihi ni ya kumcheat mwanaume wake, na yeye mwanaume asikie yale maumivu ambayo anayasikia kwa muda huo. Baada ya kuamua hivyo, okay, siku zikaenda, siku zikaenda, akapatana na kijana fulani hivi ambaye alikuwa ni ex wake. Huyo ex wake akaingiza mitikasi nini, akaingiza mistari mistari, binti akakubali mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa, na kwa kuwa anapenda kucheat, mambo yalikuwa sio magumu kabisa. So walipendana, huku mume hajui chochote kabisa. Akaendelea mke akaona mke amerudi kwenye hali ya kawaida, okay basi fresh. Kaendelea kuishi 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 kuishi. Yeah, story inasema kwamba huyo ex wake pamoja na huyo mwanamke wakapanga siku tukutane mahali fulani, si ndio siku yenyewe sasa. Akapanga tukutane kwenye hoteli fulani hivi in the city, in the city, in the city.
Siku ikafika and then bahati mbaya au nzuri, mume alikuwa anaenda kazini na siku hiyo, alikuwa na conference kukutana na wafanyakazi wenzake, walikuwa na mazungumzo fulani na wenyewe walikuwa wamepangia kwenye hoteli, ila mke ajui. So siku ikafika, mume akachomoka, akasepa, akaenda zake kwenye conference, siku poa kabisa, fresh kila kitu. And then kwa nyuma huku mke naye akajiandaa kisirisiri bila kumwambia mwanaume chochote, akajiandaa akaenda kukutana na huyo jamaa. Kumbe bahati mbaya au nzuri ilikuwa ni kwenye hoteli moja. Then ex na mke wa huyo jamaa wakapanga wakakutana kwenye sherehe, huku mwanaume yuko kwenye conference. Sorry, sio kwenye sherehe, kwenye hotel. Akapanga tukutane kwenye hoteli. Mke akachomoka naye nyuma ya mume wake bila kufahamu kuwa ni hoteli hiyo hiyo. This mambo yakafanyika huko, muda wa kuchomoka mume akamaliza zake conference, ila anachomoka anakuta mke wangu anatoka na jamaa fulani kwenye hoteli, imekuwaje? Akamwangalia tu mume kuona vile, akaangalia chini nini, akaanza kutetemeka sijui nini, akawa kama anampuzia kama hajamuona hivi yani, you know. And then baada ya hapo jamaa kuongea chochote, anaingia kwenye gari yake akatimuka, akafika nyumbani kule, anasubiri wife afike hapa akutana cha kwake. Then wife akatoka kule alikokuwa kufika Maomboi kule, anakuta jamaa anamsubiri pale. Baada ya kufika akamwambia, ingia chumbani, chukua chochote cha kwako, chomoka, nenda nyumbani. Mimi sitaki mahusiano tena na wewe. Tuna watoto, tuna kila kitu, nitagharamia, haina shida, lakini ingia chumbani, chukua kilicho cha kwako, nenda kwenu. Wewe sio mke wangu kuanzia sasa hivi. Then mwanamke akaanza kuja, sorry baby, you know, sorry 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 sorry, hakueleweka kabisa. Baada ya hapo simu ikapigwa kijijini, ikabidi arudi tu nyumbani. Baada ya hapo siku zikaenda, baadhi ya siku, and then watu wa kule kwao na mwanamke wakampigia simu mwanaume, njoo huku kuna mawasiliano tunataka kutoa nayo. Si ndo wako sasa, wanamuita, akaenda kule. Baada ya siku kadhaa kufika kule wakaanza kuulizwa, imekuwaje mpaka imekuwa hivi? Mwanaume akapewa nafasi ya kuanza kujieleza. Mwanaume akaanza kulia, you know, mwanamke wangu nilimpenda, nilimpa kila kitu, lakini nilishangaa sana kuona siku moja nipo hotelini namuona na mwanamume mwingine. Pindi namaliza conference namuona mwanaume mwingine ananicheat, you know. Then akawa analia, kitu gani ambacho namkosea mwanamke wangu? Nilimwambia siku moja niambie chochote ambacho anahitaji, ambacho nakosea. Kila nikikosewa naomba samahani, sababu mimi ni mwanadamu pia sijakamilika. Lakini haikutosha kwake, akaamua kwamba aweze kunicheat na mwanaume mwingine. Kwa mimi sikuweza kuvumilia alio, ndio maana amemwona amerudi nyumbani. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye ananicheat. Mke naye akajaribu kujitetea, you know, sasa mimi siku moja naenda kulala nikikuta message zako sijui hivi na hivi, na wewe unanicheat, kwa mimi nifanya vile kwa sababu ya kulipiza kisasi. Kitu ambacho mwanamke alikuwa hajui. Sasa bahati mbaya akapewa simu, haya, leta hizo messages uzioneshe hapa hadharani ili tujue kweli alikuwa anakucheat au vipi. Ile kwenda kufungua messages anakuta kumbe zilikuwa messages za mwanamke ambaye alikutana naye kabla hajamuoa huyu mke wake wa sasa. Zilikuwa messages za zamani, kitu ambacho kilishangaza sana kuona kwamba mwanamke amechukua maamuzi hayo na bila kuangalia tarehe. Kwa kitu ambacho kilimpoteza hapo ni hakuangalia tarehe. Baada ya kuona tu zile messages akawa na pressure moja kwa moja, akakosa, akapata mawazo sana, akawa anafikiria sana, akakosa usingizi usiku huo. Kumbe zilikuwa message ambazo ni za zamani sana, ambazo mwanaume wake alikuwa na huyo mwanamke kabla hajamuoa yeye kwa sasa hivi. Kwa hivyo ndio ilivyokuwa, ikaonekana kwamba mwanamke amekosea, mwanamke ndo mkosefu kwenye hatua ambayo ameifanya. Kwa hiyo ndoa ikaishia hapo. Mtoto wa kike akabaki nyumbani kwao, mwanaume akaingia kwenye mishe zake. So hapo ndoa ikawa imeisha mazima, kila mtu akajikata. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye story hiyo tunajifunza kitu gani? Wewe kama umejifunza kitu gani? Dondosha comments kwenye comment section. Kitu ambacho mimi nimejifunza ni kwamba tusiwe tunachukua maamuzi tukiwa na hasira. Ukiwa na hasira unaweza kuchukua maamuzi mabaya sana ambayo yatakuumiza wewe na future yako nzima. Kwa hiyo hasira haijengi, hasira ni hasara. Kama kuna kitu tofauti na hicho ambacho umejifunza, Dondosha comment kwenye comment section. Mimi ni Mfasu the King, endelea kutembelea MBL Online TV kila siku, utapata story na taarifa nyingine nyingi za muhimu kwako. Asante sana. Bye.